Mapenzi hayaruhusiwi kuingilia, baadaye utaonekana wewe ndo mbaya.
Wewe
Siyo yeye peke yake.
Yule teja ni mfitinishaji sana na hana malengo mazuri kabisa na mapenzi yetu.
Mishaumizwa, mishatendwa.
Nimemleta huyu.
Amekuja maskani hapa afa anatuambia uozo.
Kwa hiyo na mimi ninasema sina pingamizi.
Naomba nisamehe baba, ukiniacha leo naenda wapi mimi?
Huwezi kuwa mwanamke mwema katika maisha yako.
Ila endapo nitagundua kuwa kuna uongo wowote ndani ya hili ambalo unaniambia, basi utanitambua.
Yaani hiyo ndio shida yako wewe.
Kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu mimi na yule mwanamke?
Uko tofauti na mateja wengine wote wote.
Hata kilichonitokea mimi sitaki mtu mwingine kimtokee babu.
Sasa nitajaribu hata kuandaa chai na mkate hivi kidogo kwa sababu vile vitu laini laini.
Ukitaka kufuatilia vitu kama hivi lazima uwe na ushahidi uliothibitika. Unamfuata huyo jamaa lakini una ushahidi.
Wewe ni teja na utabaki kwa teja. Hakuna mtu atakaye kuamini.
Wewe chukulia wewe ndio ungekuwa umeoa hapo jamaa pembeni anakula mkeo, ungejisikiaje?
Sikiliza nikwambie. Sitaki mazoea na wewe.
Siku zote katika maisha, teja ni mtu ambaye athaminiwi katika maisha.
Mjumbe, kwa mfano wewe umeoa una mkeo, alafu kuna jamaa tu kidudu mtu tu yani leo anakuja anakula mkeo.
Kwa hiyo tufurahie.